Haina ubishi kuwa mshambuliaji wa klabu ya PSG Neymar Jr sasa amekwiva kuandikwa kwenye orodha ya wachezaji matajiri zaidi duniani, na hii inadhihirika pale ambapo makampuni makubwa duniani yakijitokeza kumpa madili makubwa ya matangazo. Okay, Neymar ambaye alisaini mkataba wa miaka 11 na kampuni ya vifaa vya michezo ya Nike mwaka 2011, kampuni hiyo imetangaza tena kumpa bonus kila mwaka kwa kila tuzo au taji ambalo atashinda. Kwa mujibu wa gazeti la michezo la The Sun, Nike wamesema watampa Neymar kiasi cha euro 720,000 sawa na shilingi bilioni 1.9 za Kitanzania kama bonus kwenye mkataba wake kila mwaka kuanzia mwaka huu endapo mchezaji huyo atashinda tuzo ya Baloon d'Or. Achana na hiyo, Nike wamesema endapo Neymar atabeba kombe la dunia mwaka huu watampatia bonus ya euro 36,000 sawa na shilingi milioni 99 kwenye mkataba wake. Kama hiyo haitoshi, Neymar atapewa bonus ya euro 144,000 sawa na milioni 399 endapo ataibuka mfungaji bora wa michuano ya kombe la dunia mwaka huu. Mitonyo hiyo bado ni kitendawili kwa Neymar, kwani hadi sasa yupo kwenye matibabu huku timu yake ikizama dimbani kuvaana na Real Madrid kwenye mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Ulaya. Kwa mujibu wa wakala wa Neymar, amesema mchezaji huyo atakaa nje ya uwanja kwa muda wa miezi mitatu. Neymar mwenye umri wa miaka 26 kwenye mkataba wake na kampuni ya Nike anapokea kiasi cha euro milioni 40 kwa mwaka na mkataba wake unaisha mwaka 2022.